Habari ya leo mtazamaji wa Kiumbo TV. Hakika leo ni siku nyingine, siku pendwa kabisa. Kiumbo TV kuna jambo kubwa tumekuja kulifanya, na aliye mbele yangu hapa nadhani kwa sasa si mgeni sana na si mwenyeji sana kwenye mambo ya mitandao, lakini tumekuja kuzungumza naye. Kitu ambacho kilichofanya tuje hapa kuzungumza naye utakisikia Kiumbo TV kwa nini tumekuja kwa huyu jamaa hapa, lakini tuna kiu ya kufahamu vitu vingi kwenye upande wake ambavyo yeye vinamuhusu. Nadhani baadhi ya watu wanamjua kwa sababu kashaonekana sana mitandaoni kutokana na kitu kikubwa ambacho amekifanya, na hicho ndio kimetufanya sisi Kiumbo TV leo tumtafute, tukutane naye na tufanye mazungumzo naye. Lakini maneno mimi nisiwe na maneno mengi sana, kwa kuwa yeye mwenyewe yupo ataeleza, na sisi sote watazamaji wa Kiumbo TV tutafahamu ni kitu gani kimetuleta kwa huyu bwana. Bwana, habari yako?
Safi, kwema.
Bwana kwema, hebu jitambulishe kwa majina yako matatu.
Kwa majina naitwa Miraji Juma Ramadhani,
Miraji Juma Ramadhani, unaishi maeneo gani?
naishi Kiwangwa ya Bagamoyo.
Anaishi Kiwangwa Bagamoyo. Kiwangwa Bagamoyo, kata ya Kiwangwa, eh?
Yeah.
Asante mtazamaji wa Kiumbo TV, nadhani umemsikia, anaitwa Juma Ramadhani Miraji, makazi yake ni hapa hapa Kiwangwa Bagamoyo, na hii ni kata pia. Juma Ramadhani Miraji, sisi media ya Kiumbo TV pamoja na watazamaji na Watanzania kwa ujumla, kuna kitu tunataka kufahamu kwako. Kuna kitu kinaendelea mitandaoni kuhusu wewe. Nataka kufahamu au tunataka kufahamu ni vipi uliweza kufanya jambo kama lile, ni kwa namna gani na ujasiri gani ulifanya wewe upelekee kukivaa kitu kama kile mpaka Watanzania wote mpaka sasa hivi anakupa hongera kubwa. Hebu tueleze ni ujasiri gani ulikupata?
Yeah. Mimi niseme ni Mungu tu mwenyewe aliamua kuniamrisha nifanye kile kitu, kwa sababu walikuwepo watu wengi kwenye eneo la tukio na kila mmoja alikuwa anaweza kufanya chochote kile kama nilichokifanya mimi, lakini haikuwezekana kufanya vile, na kila mmoja walibaki wakashangaa na baadhi wengine wakapiga piga picha basi. Lakini mimi Mungu kanipa ujasiri ya kutoa wale ndugu zetu wapata ajali, baadhi waliokufa wakawa wengine wamebana kwenye gari, nikawaacha limradi, kwa sababu kuna watu pale waendelee kuwatoa. Nikachukua wale wazima ambao bado wanaendelea kupumua, nikapeleka hospitali na mizigo yao kwa ujumla ambayo ni mabegi pia nikaondoka nao hospitali. Kufika hospitali basi matibabu yakaanza. Ilikuwa hospitali ya Msata, lakini ilifika kipindi Msata ilishindikana, itakiwa apelekwe wapi? Ni Msoga. Basi nikatoka nao mpaka Msoga. Kipindi natoka kwenye ajali pale nilitoka na wagonjwa wanne. Kabla sijafika Msata, mgonjwa mmoja akafia kwenye guta lile ambaye ni matairi matatu ile bajaji, akafia mule. Nilibaki na wagonjwa watatu. Nawapeleka Msata, matibabu yakaendaenda pale yakashindikana, ikaja ambulance tutoke pale twende Msoga. Hatukufika Msoga, njiani akafa mmoja, nikabaki na wagonjwa wawili. Kwa hiyo wale wagonjwa wawili ndio nikapambana nao mpaka ndugu wote wakaja baadaye. Kuna mimi tayari nishamaliza prosesi zote, lakini itakiwa tuhamishwe tena pale kupelekwa wapi? Kibaha. Lakini Kibaha mimi sikubahatika kwenda sababu usafiri ulikuwa mchache, na bahati nzuri ndugu zao wamekuja, nikaona ni jambo zuri. Mimi nikaenda siku ya pili yake ambayo ni asubuhi, nikaenda kule Masaki tukashirikiana kwenye misiba ya.
Bwana, kwanza hongera sana na pole sana kwa majukumu ambayo yamekukuta. Sasa kuna kitu mimi nataka nifahamu, au watazamaji wa Kiumbo TV na Watanzania kwa ujumla tunahitaji kufahamu, ni wakati ajali inatokea, wewe ulikuwa unatokea wapi na kuelekea wapi?
Okay. Mimi nilikuwa natokea Kiwangwa naelekea Msata. Nilikuwa nina mgonjwa pale Msata. Sasa kipindi naenda njiani tena hiyo ajali.
Sawa. Ulisema ulikuwa unatoka Kiwangwa na kuelekea Msata kwa sababu na wewe ulikuwa na mgonjwa unaenda kumwangalia nadhani, si ndio? Sasa hili guta ambalo umebebea hawa majeruhi Lilikuwa ni la kwako, ulikodi, au lilikuwa la mtu naye alikuwa ni mpita njia, au ilikuwaje mpaka ukalipata ili guta la kubebea wagonjwa?
Lile guta lilipita nenda kuchukua miogo Tanga. Sasa baada ya kupita pale ndio tukaomba kusudi kwamba nipakie wale wagonjwa. Ila bahati nzuri na wao wakapewa moyo ya ustara na Mwenyezi Mungu akakubali, basi tukapakia wale wagonjwa tukafika nao hospitali.
Bwana, inasikitisha sana kama unavyosikia mwenyewe kwa masikio yako. Bwana amepambana sana juu ya hili, na ndio maana na sisi Kiumbo TV tukapata hamu ya kumtafuta ili tupate kujua kwa undani jinsi alivyolipokea hili jambo na alivyolifanya. Sasa Bwana Miraji, mimi kuna kitu kingine nataka nikuulize. Mpaka sasa kuhusu upande wako wewe, baada ya kufanya pilika zile zote, mpaka sasa hivi kitu gani kinachoendelea kwako? Ni nani na nani ambaye walikutafuta walitamani kujua ni jinsi gani ulipambana na lile jambo?
Okay. Kwanza kabla ya mazishi nilikuwa kanisani KKKT Dar es Salaam pale, kanisa kubwa, nilikuwa na mchungaji mkuu Kimaro. Aliniita ofisini kwake na pia aliniambia kwamba naenda kwenye mazishi, ukirudi nahitaji mazungumzo na wewe na mipango na wewe. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikatoka nikaenda msibani Tanga. Nilivyorudi nikanitafuta, kunitafuta kaniambia sawa, nitakupa muda ambao wa kufanyaje, wa kuja hapa, bali tukutane tuweze kufanya jambo lolote lile ambalo kwa lile ambalo ulifanya. Nikamwambia sawa, nashukuru. Sasa nilirudi siku mbili, kama nilikaa kama wiki moja kule baada ya msiba. Nilivyorudi hapa Kiwangwa nikalala usingizi, asubuhi yake watu wananipigia simu, bwana ingia mtandaoni. Nikamwambia sijaingia. Akaniambia ingia mtandaoni, kuna share na kutafuta Sheikh Kishki. Nikamwambia sawa, haina shida. Kweli asubuhi nikaingia mtandaoni, kwa nikamwona Sheikh Kishki anitafuta, na akaweka namba za simu pale ambazo naweza nikiziona nitafute. Nikawatafuta, akaniambia bwana, tunakuomba uje ofisini kwetu Dar es Salaam. Nikamwambia sawa. Kweli nikatoka nikaenda mpaka kule kwa Sheikh Kishki, nikutana naye, tumeongea mawili matatu, tumefanya media kama hizi, na Sheikh aliniahidi kwamba ataninunulia pikipiki mpya kusudi kwamba kama zawadi kwake, ambayo kiupande wake au kiupande wangu niseme alhamdulillah, kwa sababu sikulizania hili kama nitakuja kulipata jambo kama hili, na ni kitu ambacho cha kushtukiza katika maisha yangu. Sikutegemea kama nitakuja kupata kitu kama hicho, hata kuja kuambia kitu kama hicho, ahadi kama hiyo na mtu. Kweli Sheikh aliomba nipumzike siku moja ile, ili siku ya pili yake watu wakafanya process za pikipiki kule Dar es Salaam kwa Mo. Kweli akanichukulia chumba pale nikapumzika. Asubuhi kumekucha, process zikaanza, pikipiki zikapatikana, tukaenda. Sheikh akaja akanikabidhi pikipiki mpya aina ya Boxer. Namshukuru sana Sheikh Kishki na moyo sana, kwa sababu wapo wengi sana ambao tukio wameliona. Sidhani kama hakuna mtu ambaye asoliona kwa matajiri au kwa watu wenye mioyo, lakini hawakulifanya hili swala. Lakini Sheikh Kishki akaona kwamba huyu kijana kwa kile alichokifanya, akaona kwamba anipe zawadi hiyo. Namuombea sana kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwa na maisha marefu, na pia Mungu amnusuru kwa maradhi yote, aweze kuwa salama kabisa, kwa sababu alichokifanya ni kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Yeah.
Amina. Bwana Sheikh Kishki, kama una sasa hivi uko mtandaoni unaiangalia Kiumbo TV, jua hizi ni dua zako na baraka zako kutoka kwa Bwana Miraji ambazo kwa kile ulichokifanya. Sisi hatujaona bado, bali yeye ametuambia kwamba umemnunulia pikipiki aina ya Boxer, kwa maana pikipiki mpya kabisa ambayo hata makaratasi hayajabanduliwa. Sisi tunatamani kuona nasi. Je, ni kweli hiyo pikipiki ipo au ni maneno? Nipeleke tukaione pikipiki ambayo kanunuliwa Bwana Miraji na Sheikh Kishki. Hongera Watanzania, tujifunze kwenye hili wakati tunaendelea. Twende kwenye pikipiki. Watanzania na watazamaji wa media yetu ya Kiumbo TV, bwana, swala ni la kweli.
Swala si la uongo, halijadanganywa, lipo sahihi. Pikipiki aina ya Boxer kama hivi mnavyoiona ni mpya kabisa, sio kopi wala haijakodishwa. Hii pikipiki ni halali ya kwake Bwana Miraji, amekabidhiwa na Sheikh Kishki kwa sababu ya zawadi kwa kile alichokifanya. Lakini baada ya kuiona pikipiki, mimi bado niulize maswali mawili matatu halafu tumalizane na Bwana Miraji ili mradi na yeye akaendelee na mambo yake. Sasa Bwana Miraji, Mheshimiwa Diwani Marota Kwaga ana shida ya kuzungumza na wewe. Kwa hiyo tutatafuta muda na siku, kwa kuwa leo na safari, ili twende sisi na wewe moja kwa moja kwa Mheshimiwa Diwani ili ukazungumze naye. Lakini kabla, naomba tufunge na hili. Unawaeleza nini vijana wenzio au binadamu ambao wanashindwa kuwa na moyo kama wako? Hebu zungumza na Watanzania, wape ujumbe vijana walika zako. Karibu.
Asante sana. Ningependa kwanza kutoa pongezi kwenu Kiumbo TV. Ni jambo la kumshukuru Mungu mpaka leo mmeniita hapa kwenye media yenu kuweza kuzungumza na mimi. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa kifupi nawashukuru sana na naombea dua kwa Mwenyezi Mungu muweze kuendelea kwenye hili. Na pia ningependa kutoa wito kwa ndugu zangu au kwa Tanzania yetu kwa ujumla. Mimi ni kijana mdogo tu, kijana mwenzenu ambaye nilikuwa na uwezo kufanya jambo lolote katika jamii hii au kwenye tukio lile, na nisingeonekana kabisa, na mpaka leo usingeniona hapa kwenye Kiumbo TV. Ila nilichokiona mimi kuonyesha moyo wa kibinadamu na kuweza kufanya jambo la kiungwana, sababu wale ni binadamu wenzetu waliopata ajali. Sababu nimechukulia kitu kimoja isitoshe kwamba leo hii mimi naweza nikawakaba wale au nikawapola simu, pesa, mabegi. Kweli ningefanya maisha yangu mwenyewe, ningejua mwenyewe nitakavyovifanya, lakini nafsi ya Mwenyezi Mungu bado inaendelea kunisuta mimi. Nitakuwa siishi katika maisha mazuri kwa sababu nitakuwa na roho za watu zinaniandama. Unaona? Kwa hiyo kuna kitu kitu tujifunze Waislamu na pia kwa jamii nzima, ambayo ukiwa Muislamu, ukiwa sio Muislamu, lakini kukifi ukiwa binadamu unapumua, tujifunze jambo. Sio kila kitu tutakachokiona au jambo limetokea ajali, wewe wa kwanza kuchukua picha na video nini kusudi kwamba ukarushe mtandaoni watu waone, inakuwa sio kitu kizuri. Kwanza jali nafsi za watu, okoa nafsi kwanza. Kisha okoa nafsi, hayo mengine yatafuatia baadaye. Lakini unajua zile nafsi ziko hai. Lakini leo hii wewe unakuwa unachukua picha, umeona pale kuna pesa imebaki pale unachukua, mara kuna kiatu pale unachukua, mara hivi. Kesho na kesho kutwa naye familia yako itapata ajali kama itapata ajali hawa ndugu zetu. Utajisikiaje akitokea kijana kama wewe akienda akaenda kuisearch familia yako na akaenda kupiga picha na akaenda kurekodi na akaenda kipolapola katika ile ajali? Kiukweli inauma. Inauma na haiko vizuri kabisa. Kwa hiyo naomba tujifunze kitu kupitia hili jambo, tujifunze kitu, tuelimike, tupendane wenyewe. Hakuna kiumbe kingine kuja kutupenda sisi binadamu zaidi sisi wenyewe kujipenda wenyewe kama binadamu. Lazima tujitengenezee mazingira ya kujipenda wenyewe, tujipende wenyewe. Usimwone binadamu mwenzako tatizo limemkuta, wewe ndio wa kwanza kwenda kumtangazia. Maana yake ukishapiga picha ndio unaenda kumtangaza, sababu kila mtu utamuonyesha, utaposti mtandaoni, watu wataona, ndio kuna mtangaza hivyo kwamba uko tatizo sehemu fulani, kwa tukio limemkuta hivi. Tukio likimkuta, pambana na binadamu mwenzako mpaka tukio liishe. Hayo vitu vya utandawazi visitupe sisi viburi, tuanze kujisahau kama sisi kina nani. Kwa hiyo itakia ndugu zangu, unapofanya jambo la kiungwana kama hilo, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuwa analiona na pia analipokea kama wewe binadamu umelifanya jambo hili. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na wasii ndugu zangu, na nawaomba tujitahidi tujirekebishe kwenye hili. Sina mengi ya kuongea, naomba tu kwenye hili tulipokee ndugu zangu, inshallah.
Bwana Miraji, sisi tukushukuru kwenye hili kwa kutoa ujumbe mfupi na mzuri kwa binadamu wote ambao bado tunaendelea, Mwenyezi Mungu akatupa uwezo wa kupumua. Na sisi tuseme tukutakie safari njema uendapo, lakini pia kama nilivyokuambia tutakutafuta, tutawasiliana na wewe kama tulivyowasiliana leo, ili tumuone mheshimiwa diwani naye tumsikilize ana nini juu yako. Kwa hiyo sisi tukutakie safari njema mtazamaji wa Kiumbo TV, endelea kufuatilia Kiumbo TV, mambo mazuri mengi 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 utaendelea kuyapata hapa ndani ya media ya Kiumbo TV. Asante wako mtangazaji, anaitwa Adumba Gamba from Kiwangwa. Asante.